Habari njema ni juu ya Paula, muda wowote kuanzia sasa hivi tegemea kumwona school, yani shule, kitabu kinarudi tena baada ya kuwa na maneno mengi hapa katikati. So inawezekana pia unajiuliza kwa nini wakati duka la milioni 500 za Kitanzania ambalo alilifungua siku za hivi karibuni sasa hivi linaonekana linaenda poa sana. Je, vipi kuhusiana na stresi za mapenzi ambazo tumeambiwa hapa katikati kama zinamsumbua hivi mara baada ya Vanny Boy Ray Mr. Chui kurudisha mapenzi ama mabegi kwa baby mamake wa zamani anaitwa Fahyvanny? Bwana, kulikuwa na mambo mengi juu ya Paula kutokutaka shule na nini, lakini katika hali isiyokuwa ya kawaida na watu wengi tukiamini kuwa yeye pamoja na best friend wake wa karibu anaitwa Hameda wameacha wote school ama shule, lakini leo nafikiri hii hapa imeprove kwamba huenda Paula alichotuambia ndio kweli. Sema shida ni ile kuwa celebrity, watu wanakuwa wanaongea maneno mengi sana, kila mtu anazungumza na kwake. Huyu atasema ameacha shule kwa sababu hizi na nini, lakini ukweli anakuwa na ufahamu yeye mwenyewe. Nafikiri kwa sababu hii hapa imekuwa ni kama ile ushahidi kwamba sasa hivi ndio muda wa kwenda school, basi huenda pia Paula atakwenda shuleni. Tunafahamu Paula mpaka sasa hivi yuko zake Dubai, ambapo alienda huko kwa ajili ya kuenjoy, kupunguza mawazo na nini, na watu wengine pia wakasema kwamba kilichopelekea kwenda huko, as you know, kama nilivyokupanga mwanzo kwamba inawezekana ni penzi lake yeye pamoja na Vanny Boy Chui ndio lilipelekea wao kustop mahusiano yao, ndo lilipelekea yeye kuelekea Dubai. Bwana. Sasa sio kesi, turudi kwenye hii hapa. Haji Manara ndiye baba mzazi wa Hameda, kama ulikuwa hufahamu, na anamsomesha mwanaye huko nje. Noma sana, noma sana. Nafikiri hapa pia inakusurprise ukisikia kwamba Manara anaupiga mwingi kiasi hiki bwana. Bana, ni Uturuki huko ambako ukisikia wanawake wengi wanaenda huko unajuaga vitu gani ambavyo wanakwenda kuvifanya kwenye miili yao, lakini kuna shule nzuri pia zinapatikana huko huko. So Paula pia alikuwa anasoma huko katika mji mmoja unajulikana kama Istanbul, au vipi bwana? Huu ni moja kati ya ile miji mikubwa ambayo tumeshuhudia pia movie kibao zikichezwa kutoka kwenye miji hiyo ya Istanbul. Nafikiri unazijua mwenyewe, unaweza ukakumbusha hapo mabesti zako kwamba bwana, kuna ile kitu moja inaitwa hivi. Mimi sina time hiyo ya kufanya hiyo jambo. Bwana, alfajiri ya leo Manara mwenyewe hapa kwenye ukurasa wake Instagram ameposti picha akiwa na binti yake na mabegi ya kutosha. Bwana anasema nilimsindikiza binti yangu mkubwa kurejea Istanbul Uturuki, ambako anaendelea na masomo yake ya shahada ya kwanza nchini humo. Anasema akiwa katika mwaka wake wa pili wa masomo. Yes, okay, huu ni mwaka wa pili. So nafikiri Paula pia huu ni mwaka wa pili kwake bwana. Hebu tuacheni hizo mambo. Sema Paula hajaitujuza anasomeaga kozi gani huko? Kozi ni kozi tu. Bana, sio kesi. Sasa tunajua kwamba Paula yuko zake Dubai, na kumekuwa na maoni ya watu wakidai kwamba inawezekana akaliunga kutokea Dubai akashona moja kwa moja Uturuki na tukamwona tena klasi, lakini kuna watu wanadai kwamba huyu mtoto amechanganya mapenzi na shule, hakuna kabisa. Bana, labda nikujuze tu kwamba hakuna mtu ambaye, ni wachache ambao hawachanganyi hivyo vitu na shule, kwa sababu labda tu Paula ni famous na watu wanamfuatilia sana. Lakini kama unajitambua kichuochuo fresh tu, ukiwa na mahusiano unapiga kitabu, ili mradi ukiwa serious na kile ambacho unakifanya. Wapo watu mpaka wanajifungua na wanasoma fresh tu, hasa kumbe Paula nani? Na kubwa zaidi hapa nikipita kwenye jumbe za watu wengi wanasema bana, kwa Paula ni ngumu kwa sababu hata form 4 shughuli ilikuwa nzito kutoboa pale. Hasa huko anawezana vipi bwana? It's okay. Tumeona pia ndugu yetu Mona Lisa mamake Sonia, okay, alienda kumtembelea huko nje ambako anasoma na yeye tayari ashaanza kupiga zake kitabu, ana noma kabisa. Sasa tatizo liko hapa kwa ndugu yetu Staki shule binti Paula. Atakaporudi Bongo tutashangazwa kwa sababu mwenzake tayari karejea masomoni. Nafikiri hii hapa itakuwa ndio ushahidi kwamba Paula bwana shule basi. Kama atarudi tena Bongo tutaamini kwamba shule basi Paula. Bwana, hivi ndivyo mambo zinavyokwenda kibongobongo na kimjini mjini. Unaweza kuniandikia ujumbe pia sasa hivi kupitia Hot Chamber na ukaniambia pia unaitizamia kutokea wapi sasa hivi. Kama uko fresh na uko na time ya kutosha, nichangie vile vya kutosha. Unawish kumwona Paula tena anarudi class au kwa sababu biashara zishaanza haina haja ya kusoma? We kusoma.
Kuja kusoma bwana sometime nako sijui, inategemea na kitu ambacho unakitafuta. Sasa kama biashara duka milioni 500, shule wapi? Oya, noma sana. Twende sawa kwa kuniandikia ujumbe. Mimi na sign out sahihi hapa. Kazani wako naitwa Samba. Hadi mida ya baadaye baadaye sana. See you next time wanangu, popote ambapo unaitazama ili hapa chama la wana. Mimi naitwa Samba as I told you before. Endelea kuitizama Hot Chamber. Anaitwa Paula binti Staki Shule, yuko na Hemeda binti yake na mzee Manara. Bwana, pongezi mingi kwa Manara. See you next time.